Kwa majina mimi naitwa Assistant Inspector Julius Kamzola, ni polisi kata wa Majengo. Kata ya Majengo ni mojawapo ya kata 36 ndani ya jiji la Mbeya. Kimsingi kama tunavyoelewa, jukumu ambalo liko mbele yetu sasa ni jukumu la uchaguzi wa serikali za mitaa, na kama tunavyojua uchaguzi una ngazi tatu, kwa maana kujiandikisha, upigaji na baada, kwa maana ya utangazaji wa matokeo. Sasa uchaguzi umehusisha kimsingi uchaguzi unahusisha taasisi tofauti tofauti, na sisi jeshi la polisi ni waratibu wa amani kuhakikisha kwamba uchaguzi huu na zoezi hili linaendeshwa vizuri bila vurugu, kwamba utulivu unatamalaki katika mchakato mzima. Sasa nitoe tu elimu kwa wananchi kwamba jukumu lao ni rahisi, wao ni kutoa taarifa pindi wanapobaini kwamba kuna kikundi cha watu au kuna mtu ambaye kwa kitendo chake kwa namna moja ama nyingine anaweza akahujumu zoezi hili lisiweze kufanyika kwa amani, kwamba anaweza kitendo chake kwa namna moja au nyingine kinaweza kusababisha dosari ambayo inaweza ikavuruga kabisa mchakato mzima. Na ikumbuke kwamba mchakato huu unahusisha rasilimali nyingi, unahusisha rasilimali watu, vifaa, na serikali yetu tayari imeshaweka hela nyingi katika zoezi hili kuhakikisha kwamba mchakato huu unaenda vizuri. Kwa hiyo wananchi wanapokuwa wanasababisha vurugu, basi kwa namna moja au nyingine wanakuwa wanalisababishia taifa letu hasara kubwa, na sisi hatuwezi kuvumilia hilo. Watu wao pindi wanapobainika, basi ni wajibu wa wananchi kutoa taarifa na watu wao waweze kushughulikiwa na kuchukuliwa hatua za kisheria zaidi. Itoshe kusema kwamba mpaka sasa hivi hali ni shwari, na tunazidi kutoa wito kwa wananchi, kuwahimiza kwamba wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanatoa elimu pindi wanapobaini kwamba kuna mtu yeyote au kuna kikundi chochote ambacho kinavuruga au kina nia ya kuvuruga. Sisi taarifa kwetu tunaipokea, taarifa ni taarifa, ili iweze kufanyiwa kazi na kuweza kuzuia vitendo kama hivyo, kuhakikisha kwamba mchakato mzima unaenda kwa amani na kwa utulivu. Ukiangalia kama nilivyosema hapo awali, hizi kata 36 zote zina wakaguzi kata, na wakaguzi kata hawa wanashinda kwenye hizi kata na wanakuwa wanatoa elimu mara kwa mara, kwa hiyo na wanaacha namba zao za simu. Hivyo basi mwananchi anapobaini, yeye jukumu lake ni kutoa taarifa kwa kupiga simu au hata hizo ofisi za watendaji, ofisi za serikali ya mtaa kwa maana ya mitaa na kwenye kata kote huko, sisi wakaguzi kata tumeacha namba zetu za simu, na sisi tunapita mara kwa mara, tunafanya doria za mara kwa mara kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo, taarifa, mtu akishabaini kitu kama hicho aweze kutoa taarifa haraka iweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tuwaombe tu wananchi kupitia kamisheni yetu ya ushirikishaji wa jamii wawe wa kwanza kutoa taarifa pindi wanapobaini kwamba kuna kikundi, kuna mtu kwa namna moja au nyingine anafanya mchakato huu wa uchaguzi usiende kwa utulivu kama ambavyo umepangwa au umekusudiwa. Kwa hiyo niwahimize tu waendelee kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, na sisi tupo macho muda wote, wakati wote kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda salama salimini.